Shukuru Baba Muumba wa mbingu na nchi.
Twakushukuru Baba Muumba wa mbingu na nchi.
Twakuinamia pia twakusujudia Mungu wetu.
Twakuinamia pia twakusujudia Mungu wetu.
Uhai watupatia, chakula watupatia, Wafukuza kwetu, maradhi watuepusha, Uhai watupatia, chakula watupatia, Wafukuza kwetu, maradhi watuepusha, Umetuumba nasi twashukuru Baba, asante.
Mungu wetu. Mungu wetu. Mungu wetu. Mungu wetu. Umetuumba nasi twashukuru Baba, asante.
Maisha yetu yako mikononi mwako Mungu wetu.
Maisha yetu yako mikononi mwako Mungu wetu.
Tujalie uzima, tuishi kwa amani, Ili tuwe na umoja, pia tuwe na upendo, Tujalie uzima, ili tuwe na umoja, Pia tuwe na upendo, pia tuwe na amani, Umetuumba nasi twashukuru Baba, asante.
Mungu wetu. Mungu wetu. Mungu wetu. Mungu wetu. Umetuumba nasi twashukuru Baba, asante.
Tujalie uzima, tuishi kwa amani, Tuwe na umoja, pia tuwe na upendo, Tujalie uzima, tuishi kwa amani, Tuwe na upendo, pia tuwe na umoja,
Mungu wetu. Mungu wetu. Mungu wetu. Mungu wetu.
Kenkubalile wangoma, kenkubalile. Kenkubalile wangoma, kenkubalile. Kenkubalile wangoma,
kenkubalile. Alila ngoma mwinale kenkubalile. Alila ngoma mwinale kenkubalile.
Kenkubalile wangoma,
kenkubalile.
Kenkubalile wangoma,
kenkubalile. Alila ngoma mwinale kenkubalile. Alila ngoma mwinale kenkubalile.
Kenkubalile wangoma,
kenkubalile.
Kenkubalile wangoma,
kenkubalile. Alila ngoma mwinale
Hiyo sketi imezidi tena. Ndio ambiwe nini? We mzungu sana au?
Mama, siku hizi watoto wote wanavaa hivi hivi.
Umekuwa mkubwa eh? Unaweza kunijibu eh? Haya basi fanya utakavyo.
Mama,
Sema nakusikia.
nataka ruhusa kwenda disco.
Disco gani?
84.
Si bado. Leo ndo kwanza Ijumaa. Leo Jumapili.
Nataka kwenda leo usiku.
Toka lini ukaenda disco usiku? Eh? Siku zote unakwenda Jumapili mchana. Eh? Mchana sikukatazi mwanangu, lakini usiku hapana. Hapana hata kidogo. Kwanza pesa zenyewe za kupa ziko wapi? Eh? Hali ya babako hapa unaijua. Kila siku hapa analalamika. Kodi zimekuwa nyingi. Kodi ya kichwa, kodi ya uzee, kodi ya mapato. Yaani yeye ni kodi kodi kodi. Na unataka pesa mwanangu. Pesa zenyewe ziko wapi?
Mama, mimi sitaki pesa, nataka ruhusa. Sasa atakuja kunichukua mama, atakuja sasa hivi, niende.
Na hiyo swali ndio nani?
Mvulana mmoja hivi sasa hivi najuana naye.
Mwanaume.
Ndio.
Naye anakuchukua na kupeleka disco, anakulipia, anakujuaje? Baba yako au nani? Nijibu. Hivi wewe msichana mzima si huwezi kufikiria? Wewe unafikiri anapata tabu yote ya nini? Eh?
Mama, kungekuwa kuna jambo lolote baya, tusingetaka ruhusa. Sio ni rafiki tu.
Uongo. Tena usinidanganye. Unafikiri mimi mjinga sana eh? Hakuna urafiki baina ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume hata siku moja. Eh?
Lakini mama, siku hizi watoto wanaenda kutembea na rafiki zao wa kiume.
Sitaki.
Si kitu kigeni.
Sio uzungu eh? Ndio kuiga uzungu tena. Basi mzungu na Mwafrika mila zetu mbali mbali. Wao hawana haya. Leo atenda na mwanaume huyu na mwanaume yule na isiwe kitu. Lakini Waafrika tulivyo. Ha, mwanangu. Usifikiri nakuchukia mwanangu au nakubuguzi. Wewe leo nenda na Swai, kesho na Musa, siku ya pili na Saidi. Watu wanakutazama, midomo inanong'ona. Eh? Utaharibu jina lako bure mwanangu.
Sijali wanavyofikiri watu.
Mimi najali mwanangu. Tena najali sana. Sitaki aibu mimi. Aibu utakayoipata wewe sio aibu yako tu, aibu ya baba yako, yani ukoo mzima. Eh? Mimi leo ngoja nikwambie, nilipokuwa mkubwa kwanza nilelewa na wazee wangu. Nilipokuwa mkubwa wakanipa mume. Sikumjua, hakunijua. Nami nitakufanyia hivyo hivyo mpaka nikupe nyumba yako. Hapo tena shauri yako. Kama huyo Swai mwanangu anakupenda, mwache alete posa kwanza.
Lakini mama, watu tumebadilika sasa.
Sitaki! Sitaki kusikia. Tena wewe nani akija hapa mwambie huwezi kwenda. Maana naona kisogo kinakuwa kikubwa sasa.
Ah, nitakwenda.
Tatu, tena nakwambia kweli, nikuona unue mguu hapa.
Hodi hodi.
Nani?
Mimi Swai, je, Tatu yupo?
Nipo karibu.
Hayupo. Tatu, nitakufukuzeni wote na mwanaume wako hapa.
Hodi tena. Shikamoo.
Marahaba, Tatu ana kazi, hawezi kwenda disco.
Lakini aliniambia.
Si? Wewe usifanye alichokwambia. Nimekwambia hivi haendi, kwa heri.
Mama, sio vizuri kumfukuza mgeni wangu.
Siwezi. Ananiambia nini siwezi? Basi leo nitakuonyesha kama naweza. Toka.
Mama!
Unataka kupigana mimi sasa eh?
Sio nataka kugombana na wewe, si haki kumfukuza mgeni.
Huna nafasi naye. Toka, tokeni. Toka. Tokeni, tokeni hapa. Toka. La. Kwa nini? Yaani watoto si watoto. Afadhali kutokuzaa mtoto ukashukuru Mungu kuliko kuzaa watoto namna hii. Wallahi.
Nini? Mbona unanung'unika peke yako?
Si hawa watoto wako wasiosikia.
Watoto?
Mtoto huyu mtoto wako. Basi leo nimemfukuza hapa. Mwacha tokomea huko.
Ina maana kwamba eh? Sijakuelewa.
Wewe umemfukuza Tatu? Maanake si tena hapa.
Ndiyo, sina mtoto mie na tena sitaki kumtia machoni.
Sasa kumfukuza kwa ndio wapi? Acha kazi unayofanya nijibu. Na nini kikubwa cha kufanya mpaka umemfukuza hapa?
Mtoto wako kanitukana hapa na kutaka kunipiga.
Hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Tatu hawezi kutukana wewe.
Hawezi, basi leo kaweza.
Alisema nini?
Alisema nini? Uliza kafanya nini?
Sasa useme.
Mtoto wako kaniletea mwanaume wake hapa hapa ndani.
Mwanaume?
Mwanaume bibi kamchukua huko tuti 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 mpaka hapa. Haya sasa. Hiyo kama sio tusi nini? Unafikiri mimi uso wangu wa chuma? Sina haya.
Ama akili mali kweli. Sasa kumfukuza huko ndio upate aibu. Je, akienda kufanya kazi baa, akakutana na waoni huko, hujapata aibu? Ila aibu hiyo utakapata wewe ikiwa akienda disco na rafiki wa kiume tu.
Sasa wewe ulipendelea nimpe ruhusa eh? Aende na Swai na Musa na Saidi, waje wakimchukua tu.
Hapana. Sisemi ungemwachia uende naye, lakini usingemfukuza hapa. Mke wangu, mambo namna hii hataki hasira, bali busara na siasa. Mwarabu alitawala sisi na sisi tukafuata mila zake na tabia zake. Nitazame mimi. Navaa kofia na kanzu. Kwani jadi mimi ni kofia na kanzu? Au asili yako wewe au watani wako walivaa baibui na mtandio? Sisi hatukuwa kama wazee wetu. Basi sasa hawa watoto wetu nao vile vile wanasoma kizungu, tunawavisha kizungu, wanakwenda shuleni kusoma kizungu na wataiga kizungu hata katika kuongea, mavazi, mila, hata na tabia. Sisi tunaona ni mabaya, lakini wao wanaona ni mazuri. Hakuna mtu anaweza kushindana wakati. Wakati ni ukuta, ukipigana nao utaumia. Hivi tutapoteza watoto wetu, tutawakosa watoto wetu. Letu tujitahidi, tuwachunge kama tuwezavyo, tukaze, lakini tukiona kamba karibu kukatika tulegeze. Ninaamini katika akili yangu ungelimweleza Tatu kwa utaratibu, angalikuelewa.
Sasa mie nimekosa sio?
Hapana mke wangu, sisemi umekosa katika kumkataza, lakini usingemfukuza hapa.
Ila
Ni wakati tu, wakati sio sawa. Tatu amesoma vitabu vingi vya kizungu, ameona kwenye filamu mtoto wa kike na wa kiume wanatembea, wanakwenda disco, wanapendana na mwisho wanaoana. Na sio Tatu tu, watoto wao makamo yao wote na wao wanataka kufanya vile vile, lakini wakati wa kufanya haya sio sasa, huu utakuja. Sasa yeye utakuwa wa kwanza kufanya haya, anagombana wakati, anataka wakati uje upesi, na sisi tunagombana wakati tunataka usije. Hapa ndipo ulipo ugomvi wetu. Hivi wamesema wanakwenda disco gani?
84 atarudi mwenyewe.
Baada ya haya yaliyotokea, sifikiri kama amekwenda disco, na ninavyomjua Tatu na make yake ni mnyonge sana, hata rudi hapa.
Atakwenda wapi?
Sijui, nakwenda kumtafuta.
Chakula tayari bwana, je nikuandalie?
Chakula tayari? Hivi chakula kinaweza kupita rohoni namna gani? Tatu leo siku ya pili, jana usiku kucha, leo mchana kutwa, hadi sasa hivi hatujui aliko. Nimekwenda kwa bibi zake, shangazi na kila mtu, wote sikumuona. Unawezaje mtu kula chakula namna hii?
Sasa tufanyeje? Tumefanya kila tuwezalo, hatukumuona. Sasa utakaa bila kula mpaka lini? Basi utakufa na njaa.
Balaa hii. Haya yote tumeyataka wewe.
Odi.
Karibu.
Oh, karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba. Marhaba, pita.
Asante. Hii ndio nyumba ya Mzee Juma.
Eh, sasa na mimi ndo Bwana Juma. Pita basi, ukae juu ya kiti. Tusameane. Viti vyenyewe ndo viti jina tu, lakini
Sijui hata nianzie wapi. Maana
anza tu. Anza tu, usiogope. Wewe sema tu.
mimi ni rafiki yake na Tatu.
Tatu? Mama Tatu. Njoo. Eh, yuko wapi? Tatu! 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 Yuko wapi? Yuko wapi?
Sikusema kama yupo nje.
Yuko wapi?
Eh?
Sasa unangoja nini? Eh? Ngoja tu hangaika kumtafuta. Jana usiku hatukulala. Leo sikwenda hata sokoni kufanya biashara. Usingizi umetupaa. Chakula kitushuki. Najua amekwambia usitwambie alipo, lakini seti ufahamu. Sisi ndo wazee wake.
Aliniambia mmemfukuza alipokuja kwangu kulala.
Kuna mzee anaweza kumfukuza mtoto wake?
Tazama bibi, eh?
Christina.
Christina, wewe umezaliwa na una wazee.
Kuzaliwa nimezaliwa ila wazee sina.
Bah, sasa Kiswahili gani hicho?
Na maana kuwa hapa naishi peke yangu, wazee wangu wako Moshi. Hapa nipo kikazi tu.
Eh, lakini si uko Moshi una wazee baba na mama?
Ndio.
Eh, basi ndio una wazee hivyo tena. Tazama bibi Christina. Sisi wazee kile anachotaka mtoto wetu hatuwezi kumkubalia tu. Haiwezekani ati. Haiwezekani. Eh, haiwezekani akisema hiki ndio, akisema kile wala. Kwa nini? Kwa sababu tusimuudhi. Basi amekuwa mtoto wa yai huyo. Kila siku majumbani mote watoto wote wanakanywa na wazee wao, hata kupigwa wanapigwa. Na sisi vile vile. Mama yake huyo amemkanya kama wanavyokanya watoto wengine, na sio kama amemfukuza. Lakini kama alisema basi ilikuwa ni hasira tu. Lakini kwa kweli hata kidogo hakumfukuza. Basi tafadhali, tafadhali tuambie, yuko wapi tukamchukua rudi nyumbani?
Tatu na